Kitu gani hasa kilichokufanya mpaka umpende Harmonize?
Jamaa jituma. Jamaa jituma, afu yule mwamba katoka mbali unajua. Alafu kafanywa fitina nyingi. Yeah. Kwa hiyo ukimwona mtu anatoka sehemu anaenda sehemu nyingine afu anajisimamia na anaweza. Huyo jamaa mheshimu bro. Yeah, mheshimu sana kwa sababu kwanza story yake toka anatoka pale WCB akaishi ile maisha akawa anafanywa vitu vingi na akatoboa. Bro, mtu kama huyo hapo unajua kwenye mimi nasema hivyo kwa sababu kwenye maisha tunafanywa fitina nyingi sana. Mimi nitampongeza. Nitampongeza kwa sababu gani unajua? Kwanza jamaa haonyeshagi unyonge. Jamaa haonyeshagi unyonge. Ukimwona mtu bro anatoa ndinga mbili zile anampa demu ujue, ndo maisha unajua. Ndo maisha. Ndo maisha. Yaani onyesha kitu gani unaweza. Usimwacha maneno.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Kama kawaida yetu bana, sisi ni kupita chocho kwa chocho kukuletea baadhi ya stories ambazo tunapiga na washikaji zetu, lakini pia kushare experience zao katika maisha na issue mbalimbali. Sasa leo tumepita maeneo fulani hivi kwa kukutana na mwamba ambaye ana bonge moja la story kuhusiana na life lake, lakini pia huyu bwana ni die fan wa Harmonize vile vile. Leo tunafahamu fika Harmonize yupo maeneo ya Kigoma na ambako anaendeleza show zake ambazo alishatangaza kwamba atakuwa na show moja kubwa kabisa na ni one man army, atasimama peke yake. So tutapiga story na mwana ikiwa ni miongoni mwa watu ambao wanapokea zile shows kutoka kwa Harmonize na stuff kama hizo. Kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Kwema?
Fresh.
Naona asubuhi imekuwa njema ofisini nini?
Yeah, mimi niko vizuri, niko safi. Yeah.
Kwa faida ya mtazamaji wangu labda angependa kwa majina afahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Jerison. Yeah.
Okay, Jerison. Jerison bwana, umetuambia wewe ni moja kati ya watu ambao wana fani zaidi ya moja. Fani zako ni zipi labda kwa haraka haraka?
Mimi nimefanya gereji mara ya kwanza ndo niko mdogo. Mzazi wangu alinichukua akanipeleka gereji. Nimetoka gereji nikahamia kwenye umeme. Yaani mimi nimepiga umeme kuanzia ndani mpaka kusimamisha nguzo mpaka kufunga mpaka transformer. Nimefanya zaidi ya miaka 4 na nimefanya kazi kampuni zaidi ya 3. Kipindi hicho kipindi nafanya kazi ilikuwa Lea. Umeona? Nimetoka hapo nikarudi kwenye kutembea na magari, malori. Nimetembea na malori, baada ya kutoka kwenye malori nikawa nafanya udereva. Baada ya ile maisha kuona safiri na kazi siku ngapi haupo nikawa siyapendi. Nikarudi mjini. Baada ya kukaa mjini nikaingia kwenye kuchomea mpaka sasa hivi ndo niko hapa. Yeah.
Da, iseka story fulani amazing. Hongera bwana na hongera sana by the way.
Ndio.
Kwenye hizo challenge zote, kwa nini labda umetoka kwenye udereva ama ukatoka kwenye ufundi umeme ukaenda kwenye umagari, garage mpaka saizi umeingia kwenye kuchomea? Kwa nini huko kwingine uliamua kuachana nayo?
Mimi napenda hela nyingi. Umeona? Mimi napenda hela nyingi. Alafu katika kazi kuna kazi zingine kunazifanya upate hela nyingi. Kipindi nipo gereji, ujue gereji mnafanya kazi zaidi ya watu 5 6, mnafanya kitu kimoja. Labda mnafungua mashine, lazima mtakuwa wengi, alafu mafundi mnakuwa mpo wengi, mnajifunza. Kwa yale maisha mimi nilikuwa siyapendi. Kwa sababu unatoka hapa unajifunza, unatoka pale hela unapata, ushakuwa unajua. Alafu mtu mnapata 5,000, 2,000. Kwa hela kwangu mimi nilikuwa kama ndogo, umeona? Mbona kama hela ni balance, alafu mimi katika maisha yangu napenda kukamata hela ndefu. Kwa sababu mazingira ambayo mimi nataka nimetoka yale maisha ambayo nilikuwa napewa na wazazi bukubuku 200 mia ngapi. Siataki ile maisha, nataka kupata hela nyingi. Umeona, nilikuwa nafurahia kuwa na hela nyingi. Kwamba ndio maana naacha fani hii naenda kwenye fani. Lakini ilikuwa inanisaidia kwa upande wangu. Ilikuwa inanisaidia kwa sababu nimejifunza vitu vingi na naweza nikakaa sehemu yote.
Okay.
Kila sehemu naokaaga mimi huwaga nakaa na mata na kila napoenda kusimama watu wananikubali kwamba mdogo unajituma. Ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa.
Okay. Da, ise hongera sana. Kuna vijana wengi bwana ambao wanalalamika ajira ngumu mtaani, hakuna hela, maisha yamekuwa magumu. Una kipi cha kuambia kama wewe umetoka kwenye fani zote hizo na ina maana sehemu yoyote unaweza kusurvive?
Cha kuambia ni kitu kimoja. Unajua mazingira ambayo umekulia ndio yanakutengeneza wewe uwe nani. Kwa sababu mazingira ambayo nimekulia mimi ni mazingira ya chini, uswahilini, kijiji.
Tupe story kidogo.
Yaani unajua sisi kwetu babangu mimi mvuvi unajua.
Wapi huko?
Nyumbani Mwanza. Babangu mimi mvuvi, mama yangu ndo akiamka asubuhi na yeye ziwani akatafute dagaa ili maisha yaende. Umeona?
Mwanza 2016 bwana ni kwa sehemu moja inaitwa Buhongwa. Wewe Mwanza sehemu gani?
Sisi tupo Igombe.
Igombe.
Ndio nyumbani pale. Kwa hiyo mazingira pale nyumbani yalikuwa yananisukuma kiasi kwamba hamna shamba unajua. Ukiamka ni ziwani, mwaloni tunaita, kutoka kule unarudi nyumbani, maisha yanaenda hivyo. Kwa hiyo yale maisha kwanza mimi nilikuwa siyapendi. Umeona yale maisha asubuhi mnaamka ziwani ndio maisha yetu. Hamna kitu, hamna biashara nyingine, hamna kilimo, hamna chochote kile. Kwa hiyo mkikosa huko ndo mmekosa. Na life ya kule haikuwa nzuri kwa sababu Yani palikuwa ni uswahilini sana, si ni kijijini, yani kuna maisha fulani ambayo yalikuwa sio mazuri. Sio maisha ya kuzingatiwa sana shule, yani ni maisha fulani ambayo yani wewe kila mtu unakuwa kama unavyokuwa unajijali mwenyewe yani. Sijui kama umekaa kijijini. Unajua kuna mazingira ukimkuta mkimuona mtoto wa kijijini anakuja, unajua tofauti na huko. Mtoto akitoka kule kwanza anajua kwa sababu mwamba akarudi. Yani miguu yote imechafuka. Unafanya mwamba akarudi, mwamba. Lakini bado mdogo ukimwona mtu kachafuka akatoka na lingi lake kule fresh, ndo mazingira ambayo sisi tumekulia. Umeona? Kwa hiyo shule ni ukiamka tu nenda shule, ukiambiwa mara moja usipoenda basi. Utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe ndo maisha yako. Kama hutaki kwenda kusoma basi, ndio hivyo yani.
Sasa ajali yani.
Mzazi ajali fresh. Kwa hiyo unapokuwa yale mazingira nilipokuwa vile, baadaye nikatoka hapo nikaenda Mafia.
Okay.
Nimeenda mimi nimekaa sana Mafia.
Pwani huko.
Yeah.
Ndio maana hata kale karafudhi kaungosha ngosha tukaone.
Mimi kule nimekaa sana, nikasema ndo mazingira ambayo mimi nimeishi kwa muda mrefu. Umeona ujanja wote kubadilisha maisha ni kule. Umeona nilipotoka kule Mafia ndo nikarudi mjini, na kule ndo nimepata vitu vingi kwa sababu kule ndo nimeanza kwenda gereji, kule ndo nimeingia kwenye umeme. Umeona nilipotoka kule sasa ndo nimetoka kule na kuja huku Dar kwa kutembea na magari, malori. Nimetoka kule kwenye magari nikawa na mwanangu anachomea. Kwa hiyo natoka kule kwenye gari nikirudi nafikia ofisini kwake, natulia, napiga mbili na nachomea chomea kidogo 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 mpaka baadaye nikawafundi akawa niamini. Sasa nikaona huku kwenye gari naona kama anachelewa, kwanza unakaa muda mrefu au rudi, umeona. Alafu unajua mjini kuna raha yake, unajua. Kuna vitu unavimisi. Unajua kule maisha ya kutembea na gari mazuri, yana bata nyingi, mnakula vizuri, mna enjoy huko mtaani, lakini sasa kwa tofauti na kuwa huku. Kule mnatumia hela nyingi afu ukija huku huna hela. Kwa hiyo mimi nilikuwa sipendi. Alafu mimi nilikuwa natamani niwe na hela nyingi. Kwa hiyo sasa ile ya kule mimi nilikuwa sipendi. Ndio maana nikaamua nilivyoona hapa kwenye kuchomea fresh panakaa napata hela vizuri, nikaona ngoja nitulie hapa hapa ya.
I say, tungoje tutapiga story kwenye fani yako moja baada ya nyingine. Kwenye upande wa udereva hasa ya magari ya masafa marefu kwa maana ya malori na stuff kama hizo, kuna story nyingi sana kwamba kuna changamoto tofauti tofauti watu wanakutana nazo mtaani, I mean barabarani. Vipi kwa upande wenu, ni kisa gani ambacho huwezi kukisahau kwenye safari za malori?
Bwana. Hiyo kweli unajua nakumbuka siku moja tulitoka na gari zima. Umeona ile gari tumetoka nayo tumefika kabla hajatoboa Morogoro. Ile gari gari ikaharibika.
Kwa mmetoka nayo Dar.
Alafu tu kila fundi anaangalia gari, yani tatizo halionekani yani. Tumetengeneza vya kutosha pale sasa mpaka kafikia kipindi sasa dereva wangu akaanza kusema mikosi sijui nimerogwa vitu vingi, si unajua Watu washanifanyia fitina huko ofisini.
Hey.
Kwa hiyo tumekaa pale, ustazi alikuwa jamaa alikuwa na ustazi kapiga dua zake za kutosha, chuma ikawaka. Umeona? Chuma ikawaka, tukaenda tukafika mbele. Mvua ilikuwa imenyesha sana. Sasa gari nakuta hazitoboi, tulikuwa naenda ile route ilikuwa tunatoka Dar tunaenda Tabora, tunatoka Tabora tunaenda Kigoma, tunatoka Kigoma tunaenda Bukoba, tunatoka Bukoba tunapita Mwanza. Tukitoka Mwanza tunarudi Dar. Tulikuwa tunasambaza mabetri ya transformer.
Okay.
Kwa ile route ile ilikuwa na mambo mengi kwa sababu kuna sehemu tuliendaga gari kanasa. Umeona? Yaani gari imenasa afu gari zinazunguka zina slip pale pale, haziendi wala hazirudi. Yaani sehemu kavu. Lakini gari haiendi mbele hairudi nyuma.
Sehemu kavu, tairi inateleza.
Gari haiendi mbele. Gari inateleza.
Tumezoea kuona hicho vitu kwenye matope.
Sasa hivyo vitu vipo, umeona bwana. Baada ya pale jamaa akaniambia, mwanangu, hii haijawahi kutokea. Hii haijawahi kutokea. Akaniambia kujolea matairi.
Mkojo tu.
Akaniambia kujolea tairi hizo, uchawi huu. Nikamwambia fresh. Mimi nikakojoa kwenye matairi yote manne, kojolea yote.
Ulikuwa na mkojo.
Utatoka sasa utakuwaje? Ndio kuna vitu vingine ukiambiwa unafanya tu. Sasa upo hivyo ndio hivyo, afu yule brother anakuambia, anakuelekeza lazima ufanye. Kwa hiyo nikachukua nikakojolea matairi yote yale. Afu chuma bado yani. Kakaa pale kajua anafanya fanya vipi, chuma ikatoka pale. Tukaendelea na safari. Sasa kadri tulikuwa tukienda huko, sasa mazingira ambayo tulikuwa tunaenda ujue inavyokaa huko ni vijijini. Alafu minara inakuweko mbali.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo yani hadi unafika pale ilikuwa ni hatua ngumu sana. Ile route mpaka ninarudi. Ile kazi sikuipenda. Ile kazi sikuipenda kwa sababu ilikuwa na mambo mengi, changamoto zilikuwa yani licha ya hizo changamoto zilikuwa ni nyingi sana. Nyingi ambazo zinanikumbushaga mpaka naamini kuwa uchawi upo. Watu wanaroga bro. Watu wanaroga. Kwa hiyo vile video vilikuwa vinanitisha kwamba da bwana mbaya mambo ya imani hapo hapo umeona
Kwa ina maana mara nyingi fitna mnafanyiana nini wenyewe ofisini?
Unajua ukifanya kazi na maskini, maskini wengi wanaamini kwamba wanaamini kwamba wanaonewa, wanaamini kwamba muda wote kwamba yani mimi nimekulia mazingira chini na mpaka mimi sina hela unajua. Sio kwamba na hela nyingi ila tunaangalia maisha ambayo tunakuwa tunaishi. Kwa hiyo maskini wengi wanakuwa wanaamini wao wanalogwa.
Umeona? Alafu maskini wengi wanaamini fitina, yani kwamba huyu jamaa anafanya fitina. Umeona? Hata kama akifanya kitu kidogo tu yani cha kawaida yeye anaamini kashapigwa dawa. Umeona? Kwa hiyo yale mazingira yalikuwa anafanya sasa kitu chochote kinachotokea mtu anaamini kwamba huyu imerogwa. Umeona? Kulingana na mazingira ambayo tumekulia. Ujue mazingira ya Uswahilini, yani kila mtu anaamini. Unajua nakumbuka kipindi tulikuwa wadogo, utokega mwaka mmoja hivi mtu akishikwa kichwani tu, akiumwa kichwa.
Endelea.
Mtu akishikwa kichwani, akiumwa kichwa tu, anaamini kuwa amerogwa. Umeona bwana? Sasa ile maisha yaliendelea, nilivyorudi mjini nikaona kwamba kumbe life lipo kwenye maisha yetu. Umeona? Ile life ipo. Umeona? Lakini baadaye nafika kipindi unaona kwamba basi fresh, ngoja niachane nayo maisha, unaendelea na maisha mengine. Yeah, ndio iko hivyo.
Aise, blaza, hongera sana. Of course ni safari ndefu, lakini pia ulituambia kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao wanamfuatilia sana Harmonize. Umepitia changamoto nyingi. Kitu gani hasa kilichokufanya mpaka umpende Harmonize?
Jamaa jituma. Jamaa jituma, afu yule mwamba katoka mbali unajua Alafu kafanywa fitina nyingi. Yeah. Kwa hiyo ukimwona mtu anatoka sehemu anaenda sehemu nyingine afu anajisimamia na anaweza. Huyo jamaa mheshimu bro. Yeah, mheshimu sana kwa sababu kwanza story yake toka anatoka pale WCB akaishi ile maisha akawa anafanywa vitu vingi na akatoboa. Bro, mtu kama huyo hapo huyo, unajua kwenye mimi nasema hivyo kwa sababu kwenye maisha tunafanywa fitina nyingi sana. Yani kwenye hizi kazi mimi nakumbukaga wakati mimi naanza hizi biashara yangu ya ufundi. Nimefungua ofisi siku ya kwanza ya kuchomea. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikavunjiwa. Umeona, akachukua mashine zote, vitu vyote vya kazi. Umeelewa? Nikaona fresh. Ngoja mimi nipambane. Nikaeta vitu vingine, nikaazima hela, wengine wakanazima washikaji zangu, mashine nini. Nikaweka.
Anza upya.
Hizo mashine zilizopotea za makozo kama milioni 1 kama 700,000 hivi. Vitu vikapotea. Kipindi hiyo milioni 1 700,000 yenyewe yani ni mpaka kupata vitu hivyo, yani nimepambana na sikuvinunua vitu kwa pamoja, yani nilinunua taratibu taratibu. Umeona? Kwa hiyo baadaye nikaja nikapata mashine zingine kwa kuazima na vitu vingine. Zile wazimwa zile zikapigwa zote. Mara ya pili, umeona? Umeona zilipopigwa zote zile zilikuwa zina thamani kama ya 1,500 hivi. Umeona? Na vyote nilikuwa vingine nilikuwa nimeazima, vingine vya kwangu. Sasa unajua kwenye maisha kuna fitina nyingi. Umeona bwana? Kwenye maisha kuna fitina nyingi. Kwa hiyo unapoona vitu fulani vinakuwa mtu anapambana mpaka anatoboa. Huyo mheshimu bro, mheshimu. Mpaka sasa hivi wenyewe hatujatoboa, lakini tunaangalia fitina ambazo tunatumia. Yeah. Huyo jamaa namkubali tu kwa sababu anajipambana.
Yupo Kigoma bwana, na ukibahatika kuonana naye hapa una kipi cha kumwambia?
Mimi nitampongeza. Nitampongeza kwa sababu gani unajua? Kwanza jamaa haonyeshagi unyonge. Huyo jamaa haonyeshagi unyonge. Ukimwona mtu bro anatoa ndinga mbili zile anampa demu ujue, ndo maisha unajua. Ndo maisha. Ndo maisha. Yaani onyesha kitu gani unaweza. Usimwacha maneno, sio kinyonge, umeona. Sio kinyonge. Yaani ukimwona mtu anafanya vitu kama vile mtu anatoa ndinga, mimi nakwambia chukua hizo tukatumie. Yale maisha bro.
Harmonize kajitokeza hapa anakuambia, "Oh, mimi nataka nikupe zawadi yoyote ile kwa kuwa shabiki wangu kindaki ndaki na kupenda maisha yangu." Utamwambia ama ungependa kupatia zawadi gani?
Mimi nataka hela. Napenda hela. Hebu unaonyesha kama mimi napenda hela nyingi. Unajua, sema ndo hatujazipata lakini mimi napenda kwa hela nyingi, umeona ya nazitafuta.
Waambie washikaji zako, lakini pia na vijana wote ambao wamekaa kitaa wanasema hakuna maisha, hakuna hela, maisha ni magumu. Zungumza nao kupitia Hatua TV, chochote ambacho unaweza kuwaambia vijana wote mtaani.
Bwana, iko hivi, unajua kwamba kitu kimoja. Maisha ni magumu kweli, lakini sasa nafikia wakati lazima tukubali kuyatafuta kwamba tutoke sehemu fulani tuende sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo inatengenezwa na wewe mwenyewe kupambana. Unapopambana ndipo unapopata pesa. Usikae nyumbani, usikae.